Bright, mambo?
Yeah, poa.
Umependeza.
Nashukuru.
Nani kakuvalisha kwanza siku ya leo?
Ya mimi kabla sijatoka nyumbani nahakikisha kwanza management yangu inajua Bright anavaa nini au Bright anatamani kuvaa nini.
Yes.
Kwa hiyo sio ngumu, sio rahisi pia, kwa sababu nishajua Bright anatakiwa awe vipi. Ukizungumzia Bright na kila kitu chake kinatakiwa kiwe bright.
Nikikuangalia naona kuna madini madini kibao, kuanzia ile kama some sort of a wristband, tukija hapa shingoni, nikija kwenye reni au siseme, yani like stop with this. Ni mambo za OG, maana tumejua wasanii wa Bongo sasa hivi mnatutisha kidogo.
Kuna watu wanavaa fake, lakini mimi sijawahi kujaribu kwa sababu kila kitu kinafahamika na hata ukijaribu kugoogle hapo unaweza ukagoogle.
Okay.
Yeah.
Hebu tupatie roughly figures, tunaendaje hapo kwa siku ya leo kabla tujaenda kwenye siku ile ambayo tunaisubiria wote.
Kwenye suala la pesa hapo niachie mimi, lakini nahakikisha niko vizuri, niko bright kama Bright.
Okay, Bright, tunaelekea tarehe 25 pale Leaders. Wewe umejipangaje likija swala zima la mavazi?
Ya pale kutakuwa na maajabu kwa sababu unapozungumzia Bright kana anavyoongea, Bright inabidi aonekane bright kweli, sio bright tu jina afu kinachotokea pale kwenye jukwaa la Fiesta ni kitu tofauti.
Yeah.
Mimi naweza nikasema nikitokea pale labda watu wataniogopa kama Israeli mtu wa roho.
Okay.
Nitaogopesha yani kwa jinsi ambavyo nimependeza.
Okay.
Yeah.
Anyways, nataka uniambie wewe watu gani ambao unaenda kuwanyoosha ikija swala zima la kuvaa kwenye Tigo Fiesta?
Mimi nawanyoosha wote kwa sababu kwa mara yangu ya kwanza Fiesta ya Dar mwaka 2017 Bright anaonekana.
Yeah.
Kwa hiyo itabidi yani nimejipanga kuonesha kitu tofauti kwenye mavazi, show, yani ni maajabu tu yani.
Wewe umepata nafasi labda kushirikiana na designers, stylist, anyhow?
Ya niko na designer wangu anaitwa Cox.
Yes.
Yeye ndo anasimamia la mavazi Bright.
Swala zima. Okay.
Kwa hiyo siku hiyo watu wataona tu utofauti wa watu waliovaa na waliotundika.